Kitu cha pili tulipojifunza nisema Mungu alikupa ardhi, alitenganisha anga tukapata ardhi, si ndio? Kwenye ardhi tunapata nini? Tunapata ardhi yenye rutuba, si ndio? Kwenye ardhi hatupati madini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye ardhi hatupati mchanga wa kujengea nyumba. Wewe usipojenga nyumba, kosa la Mungu, kosa lako. Ukiwa huna nyumba, kosa la nani? Maana Mungu kashakupa mchanga, kashakupa simenti. Haya, mafundi wapo nao, tofali huku hapo, ukishindwa wewe, kosa la nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi nashukuru hawa wazungu waliokuja kutuadabisha Afrika. Najua watu wasemaga hewa hii bure, lakini mtumishi wa Mungu anailipia. Si maana kwenye simu naitaga airtime. Yaani kuongea unafanyaje? Unalipia. Kidogo kuna kwa risk. Unajua hizi simu zingekuwa bure, watu wangepiga story mpaka asubuhi. Yaani anakuwa kama yale mahusiano ya mnapokutana mara ya kwanza, simu zinakuwa usiku mpaka mnaongea maneno yanaisha, kuna unamsikia unasemaje, yani unasemaje, yani hamna cha kuongea. Ndio maana simu akaamua waweke hizo chaji. Lakini ingekuwa bure, hapa kuna watu walikuja misinzia. Kumbe jana kaongea na mtu mpaka nini? Mpaka asubuhi. Stori zinaisha, mnazirudia, mnazirudia, stori zinakuwa zimeisha. Lakini Mungu ashukuriwe, kakupa ardhi. Akasema pia akatuletea anga. Si ndio umesoma wewe? Akatenganisha maji, ardhi na nini? Na kwenye anga tunapata nini? Tunapata usafiri wa anga. Mnafahamu ndege? Mnafahamu ndege? Jitahidi kwenye maisha yako upande ndege. Kwa sababu usafiri wa ndege ni usafiri ambao trafiki hakuna. Kwa hiyo kama unatoka unaenda safari yako unafika kusimamishwi. Alafu pia ni usafiri ambao ni gharama kubwa kuliko usafiri wa chini. Sio uongo kweli? Kwenda Kigoma nauli shilingi ngapi mtumishi? Alafu kipanda kule juu nauli shilingi ngapi? Wote mnaenda Kigoma. Anayepanda ndege analipa sana, anayepanda gari analipa kidogo, kwa sababu kinacholipiwa ni uharaka. Mwambie mwenzako kinacholipiwa ni nini? Ile ndio unachokilipia. Wewe kama unabisha, nenda pale kwa Azizi Ali, ukipanda daladala nauli shilingi ngapi kwenda Kariakoo? 700, si ndio? 600. Chukua boda boda afu mpe 600. Nini kitatokea? Si tutakuta mtumishi utakuwa umebadilika uso kidogo, kwa sababu pale unachokilipia ni haraka, haulipii umbali. Kwa sababu Kariakoo ukipanda daladala umbali ule ule, lakini anayekuchaji bodaboda hela nyingi ni kwa sababu ya uharaka. Ndio maana ukienda kwenye anga unachokilipia ni haraka. Na pia uko kwenye anga pale unatenganishwa tena, kuna business class, kuna economy class. Kuna lile tabaka la watu wa kawaida, alafu kuna tabaka la wafanyabiashara. Mwambie mwenzako ondoka kwenye economic class, nenda kwenye business class. Usiwe mtu wa kawaida. Mwambie mwenzako usiwe mtu wa kawaida. Tengeneza thamani yako kutokana na sehemu unayokuwepo. Mnaifahamu soda hii? Eza Coca-Cola au ya Pepsi. Hapa bondeni na shilingi ngapi hiyo soda? Ukienda pale Serena, angalia na kujipandisha sifa soda. Huku inaisema shilingi ngapi? Ikiingia Serena 7,000. Soda imebadilika. Mwambie mwenzako badilisha thamani yako kutokana na eneo. Usijikae kilonyalonya, usije kilonyalonya. Hata ukija kwa Mungu njoo na nguo sikukuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Thamani yako lazima ipande. Lazima ipandishe kwenye mazingira. Ukienda kwenye vikao vya vikoba usiende kilonyalonya. Vaa umependeza, ambapo ukifika pale unaitwa mkufunzi, kumbe leo umekuja kuleta rejesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujipandishe thamani. Kila saa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo umeenda vizuri, eh? Tumepata sehemu mazingira ya Mungu aliandaa ardhi, aliandaa anga, aliandaa na maji. Kwa hiyo vitu vyote hivyo mtumishi unavyo. Ukisema huna hela, shida ya Mungu. Kama Mungu alikuandalia maji, alikuandalia anga, alikuandalia ardhi. Leo ukiwa maskini ni shida ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tulimaliza hivyo vitu vitatu. Leo tunaenda kuingia kumstadi mwanadamu mwenyewe sasa. Tumeangalia mazingira, leo tunaenda kwenye kipengele cha ngapi? Kinakuwa cha pili. Kile tulianza kipengele cha kwanza mazingira. Leo tumwangalie mwanadamu mwenyewe sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye huyu mwanadamu sasa. Leo nitamchambua katika akili. Huyu mwanadamu tunamchambua katika nini? Akili sasa. Maana yake Mungu kampa rasilimali. Hizi rasilimali kwa wanaosoma Biblia kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu chote ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka unaenda kwenye 31, Utaona pale Mungu anafanya shughuli za kuumba, anaumba mazingira, anatengeneza mazingira. Ndio maana nikasema hivi, katika maisha yako mtumishi wa Mungu, na leo nakushauri kama utazingatia ni wewe, kwa sababu watumishi wa Mungu ushauri una sifa kuu mbili. Una sifa kukubaliwa, una sifa kufanyaje? Unakwenda kumshauri mtu usiende na majibu ya kukubali. Aweza akakataa au akafanyaje? Kwa hiyo mimi nakushauri, mimi nafanyaje? Nakushauri, jitahidi sana kwenye hii dunia, Mungu anapokupa akili itumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.